Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, timu ya Manara tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinaendelea. Kuna uzinduzi wa filamu kubwa kabisa hii hapa ambayo inafahamika kama EONII.
Yes. E Oni. Yeah, E Oni.
EONII ambaye pia ameproduce, ni producer mdogo by the way, ana miaka michache sana lakini amefanya makubwa sana, ambaye anaitwa Idi Mzale.
Yes. Kabisa.
Amepiga story nyingi sana na kwenye baadhi ya interview na amezungumza mengi. So nataka tuanze kufanya jambo hapo.
Yeah.
Kwanza watazamaji wa kufahamu, maana bado hujajiintroduce bwana.
Yeah, Hope Take It Easy kutoka Manara TV tunakutana kila siku kwenye trending za kibabe na mambo mengine. Yeah.
Yes, lakini leo tunaenda kukufafanulia kwa uchache sana kuhusiana na movie hii. Kwanza kabisa hii movie bwana, kuna teknolojia ambayo ni ya utofauti sana. Nimeona marobot ndani mule.
Yeah.
Kwa movie ya namna hii Tanzania tunaiona wapi? Ikiwa bado watu wanaendelea kupremia ndani, lakini tumeona tukuletee machache ambayo yanaendelea ndani huko. Robot nimeliona ndani mule, kuna vitu vingi vya teknolojia.
Yeah.
Kuna kitu gani cha kuzungumzia hapa?
Ni mabadiliko makubwa sana kiukweli, nimependa sana kitu ambacho kimefanyika. Ni movie ya kiteknolojia kitaalam zaidi, tunaita sci-fi film. Yani ukiangalia unyama mle ni noma sana, robots zile, ukicheki magari, yani ukicheki namna vitu vinavyolipuka, so kitu cha kitoto kabisa. Kwa hiyo mimi kama mdau wa filamu, kama Mtanzania yoyote, nimefurahi sana kuona kitu kama hicho.
Yes, lakini pia tunaamini kwamba hii movie imetengenezwa katika namna ya muono wa mbele zaidi. Lakini nimeona kuna kitu kama bajaji mule. Vipi hili jambo tunaliwekaje? Kwa sababu wanasema ni teknolojia ambayo inaendelea kuwa mbeleni hapo, lakini kuna bajaji ndani mule. Bajaji baadaye vipi? Kitu gani ambacho kipo?
Hata Idi mwenyewe alizungumzia hilo akasema kwamba yani unajua Watanzania ni kwamba wakiona wanaweza kaona kosa dogo sana wakakosoa, lakini kuna mengi mazuri ambayo yamefanyika watu hawajasifia. Kwa hiyo inabidi waangalie kosa, yani lisifunike mazuri ambayo yamefanyika. Kwa hiyo yani ni kitu kizuri kile, yani ni filamu moja kali sana.
Yes, bwana, pia kutokana na kitu ambacho kipo sasa hivi, unajua soko la filamu linaendelea kukua, lakini pia watu wanatafuta namna ya kuliweka katika international way.
Yes.
So design ya movie hizi ambazo zinakuja kwa sasa zinaonekana kabisa teknolojia yetu imekuwa. Nikianzia kwenye budget ambayo pia ameitumia takriban milioni 400 na ni budget kubwa sana kwa Tanzania, au nikisema kwa mazingira yetu ya kawaida.
Yeah.
Budget vipi, una hii imekaaje?
Ni uwekezaji mkubwa sana na hii movie imefanyika, tunaita ni co-production. Yani ni kampuni zaidi ya moja imehusika katika utayarishaji wa filamu hii, ambapo watu wa kwanza kabisa ni Azam, lakini pia na kampuni nyingine ambayo imeungana na Azam kwa ajili ya kufanya kitu kama hichi.
No way.
Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa na impact yake imeonekana. Filamu is all about money. Yani kama huna hela huwezi kufanya kitu kizuri.
Yeah, of course.
Kwa hiyo yani tuwapongeze Azam kwa kujitoa, na mbali na michezo Azam pia kwenye filamu yani wameandika historia yao, hawatosahaulika.
Yeah.
Wamefanya kitu kikubwa sana.
Yes, of course ni kitu kikubwa. So kutokana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, tunasema soko la filamu Tanzania linaendelea kukua kwa sababu naiona mbali, huenda pia hata kuna tuzo ambazo zinakuja kwa Afrika, pengine hata duniani tunaweza tukaipata.
Yeah. Yeah, tuna Oscar sasa hivi tuna access ya kuingia kwenye tuzo za Oscar.
Yeah, of course. So tutaiona matokeo yake kwa sababu wanasema kizuri kinajiuza chenyewe, wala hakihitaji nguvu sana.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa kuwa tayari mambo yamekuwa mazuri, tutaenda kujua mengi sana. Unaiona wapi movie hii kwenye tuzo na vyenye ambavyo inaenda kupokelewa huko mitaani?
Naiona ikipokelewa vizuri sana kwa sababu Watanzania ni watu ambao wanapenda sana filamu hizo. Unaona filamu kama Transformer, yani ni filamu ambayo Watanzania wameipokea kwa uzuri kabisa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo unaona ni filamu ambayo itapokelewa vizuri. Sema sasa Watanzania waache kukosoa. Unajua wabongo yani wakiona kafanya Mtanzania yani makosa mengi wanaona.
Tunakosoa lakini saa kuna marekebisho tunaweka kipe hapo ndo inakuwa shida.
Yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa tunakupa kwa uchache tu kuhusiana na ambacho kinaendelea hapa Mlimani City, bonge moja la movie. Hiyo ni producer mdogo kabisa pale amekaa, lakini mambo pia ni makubwa. So endelea kuwa nasi Manara TV, kile ambacho pia kitakuwa kinaendelea hata baada ya kupremia huko ndani, chote tutakuletea. Yes, what up?